Karibu sana ndugu mtazamaji kwa episode ya leo, na kichwa yetu ya leo ni mafundisho juu ya mwanadamu. Mafundisho juu ya mwanadamu. Na swali letu inaenda namna hii. Mwanadamu alimtii Mwenyezi Mungu? Swali, mwanadamu alimtii Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio swali. Mwanadamu alimtii Mwenyezi Mungu? Jibu, la. Wote wawili, mume na mke, walimwasi Mungu, wakafanya dhambi kwa kula matunda ya mti waliokuwa wamekatazwa naye, wakaharibu ushirika wao na Mungu. Mwanadamu alimtii Mwenyezi Mungu? La. Wote wawili, mume na mke, walimwasi Mungu, wakafanya dhambi kwa kula matunda ya mti waliokuwa wamekatazwa naye, wakaharibu ushirika wao na Mungu. Mwanadamu alimtii Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio swali. Jibu, la. Wote wawili, mume na mke, walimwasi Mungu, wakafanya dhambi kwa kula matunda ya mti waliokuwa wamekatazwa naye, wakaharibu ushirika wao na Mungu. Maneno haya utayapata katika kitabu ya Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, ama Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, ama Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Mwanadamu alimtii Mwenyezi Mungu? Jibu, la. Wote wawili, mume na mke, walimwasi Mungu, wakafanya dhambi kwa kula matunda ya mti waliokuwa wamekatazwa naye, wakaharibu ushirika wao na Mungu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, ama Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, ama Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Asante sana ndugu mtazamaji, na kuomba ukaweza kulike, kushare na kusubscribe katika channel yangu. Goodbye.